Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Kama ndo kwanza kabisa unatembelea channel hii, hakikisha basi umegusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uwe miongoni mwa wale ambao watabarika na taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani katika channel yetu ya JAhctive TV. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia na unashare nasi komenti yako na maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Moja kati ya jambo ambalo huwa linaulizwa sana na watu wengi ni juu ya kuendelea kumuona Yacouba Songne ndani ya kikosi cha Young Africans, kwamba nyota huyu vipi, je, bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga? Na ikiwa kama bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga basi inakuwaje? Kwa sababu nyota wa kimataifa wa klabu ya Young Africans watakuwa wamezidi. Sasa hili linakuwaje? Imekuwa ni maswali ambayo mashabiki wengi wa Young Africans wanajiuliza juu ya swala hili, lakini hata awali ilielezwa kwamba amebaki hapo kwa ajili ya mazoezi ya kujiweka sawa mara baada ya kupata injury ya muda mrefu na klabu imejitolea kumtibu mchezaji huyo, lakini bado anaonekana kwenye kikosi akifanya mazoezi hata wakati wa maandalizi basi ya kikosi katika kuelekea michezo mbalimbali. Hasa mchezaji huyu Yacouba Songne, hatima yake ni ipi kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili siku ya kesho? Je, Young Africans wana mpango gani? Na inaelezwa kwamba Yacouba Songne, raia huyu wa Burkina Faso, anaipenda sana klabu ya Yanga na bado ametamani kuichezea klabu hiyo ili kuwa sehemu ya mafanikio ya klabu hiyo ama kuipa mafanikio klabu ya Yanga mara baada ya kuumia kwa muda mrefu na kushindwa kucheza katika michezo mbalimbali, huku akisema kupiga tu picha na makombe ambayo hajayatolea jasho lake halali uwanjani kwake si jambo ambalo linamfurahisha. Alitamani tena kumwaga jasho lake hapo kunako kikosi cha Young Africans ili kuhakikisha basi anaendelea kufanya vyema zaidi. Sasa tayari kuna wachezaji 12 wa kigeni kunako kikosi cha Young Africans. Ina maana kama Yacouba Songne akisalia atakuwa ni mchezaji wa 13. Wachezaji ambao ni wa kigeni waliopo kwenye kikosi cha Young Africans ni Djigui Diarra goalkeeper, lakini Juma Shabani Soda ya Pemba, akiwemo pia Yane Litombo Bangala, lakini Khalid Aucho, bila kumsahau pia Joyce Lomalisa Mutambala, Fiston Kalala Mayele, lakini pia mchezaji wa kimataifa mwingine aliyopo ni Stephen Aziz Ki, Jezi Moloko, Lazarus Kambole ambaye pia ni mchezaji wa kimataifa aliyepo kwenye kikosi hicho, lakini Heritier Ebeneza Makambo naye ni mchezaji wa kimataifa aliyemo kwenye kikosi cha Young Africans, bila kumsahau pia Bernard Morrison mchezaji wa 11. Mchezaji wa 12 kwenye kikosi cha Young Africans ni pamoja na Gael Bigirimana, lakini pia wa 13 sasa ambaye ameongezeka ni Yacouba Songne ambaye huyu ndio hatima yake inatakiwa kujulikana. Lakini taarifa za ndani kutoka kwenye uongozi wa klabu hiyo inaelezwa kwamba huenda klabu ya Yanga ikafanya mpango wa kumpa uraia wa Tanzania Yacouba Songne ili basi aweze kuitumikia kikosi cha Young Africans akiwa kama Mtanzania, kwa sababu nyota huyo amekiri kweli bado anaipenda Yanga na anatamani kabisa kuifanyia Young Africans makubwa zaidi kutokana na kukosa muda wa kuichezea timu hiyo katika msimu uliopita kutokana na majeraha ya muda mrefu ambayo alikuwa ameyapata. Yacouba Songne anahitaji uraia hapa wa Tanzania ili aweze kufanya vyema zaidi na apate namba ya kuweza kukitumikia tena kikosi cha Young Africans. Je, Yacouba Songne ikiwa atapewa uraia wa Tanzania, jambo hili unalitazama vipi ama unalichukulia vipi? Lakini kumbuka si wa kwanza yeye kuomba uraia, hata Bernard Morrison naye pia ameshaomba kupewa uraia wa Tanzania. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili ambalo limeonekana kujitokeza na nyota huyu ambaye ni raia wa Burkina Faso akiomba basi uraia wa hapa Tanzania? Unalitazama vipi hili? Je, ni kweli ni mapenzi yake dhidi ya Young Africans, mapenzi aliyoko nayo kwa wananchi akihitaji kuwafanyia kitu kikubwa zaidi? Na kama akipewa uraia, je, atafanya vyema zaidi ama itakuwaje? Share nasi basi komenti yako hapa, tutaitazama, lakini hakikisha pia unashare taarifa hii na wengine waweze kuhabarika na kulifahamu hili, kwa sababu imekuwa ni sintofahamu mara baada ya Yacouba Songne kuendelea kuonekana akifanya tease na wachezaji mbalimbali kwenye kikosi cha Young Africans. Ikiwa ni uwanjani anaonekana kwenye mazoezi ya kawaida, lakini hata ikiwa gym bado nyota huyo anaonekana, na hata wakati kikosi cha Young Africans kinacheza nyota huyo anaonekana akiwa jukwani na akiishuhudia timu yake hiyo pendwa ambayo bado anahitaji kuifanyia jambo bora zaidi.
Maoni yako share nasi hapa, tutayatazama. Na hii ni JAhctive TV, tumekuchagua, tutakuhudumia.